Kupitia kongamano lililoandaliwa na Kamisheni ya Makongamano na Midahalo ya TAHLISO lililofanyika Mwanza na kujumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, huku viongozi mbalimbali wa serikali na chama wakihudhuria, na Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda ndiye alikuwa mgeni rasmi. Na moja katika vitu vilivyowavutia watu wengi ni hotuba ama historia fupi ya Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, kushare historia yake vile ambavyo alianzia na mpaka kuja kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania, na kubwa kuwataka wanafunzi hasa vijana wa Tanzania kuwa wazalendo na kupongezana pale ambapo mmoja wao anapiga hatua kimaisha.
Sasa kwenye uzalendo unachoambiwa hasa ni nini? Ni kujaribu, si kwamba you are not. No, no, no. Ni kwamba wakati mwingine you don't know kwamba what you are ndio components za uzalendo ambazo tunazitafuta kuzi-identify ndani yako. Kwa unapata mtu kuja kupiga kidogo maneno maneno, sasa kumbe labda ndio maana niko hivi. Kwa hiyo unasema I'm in the right way. Una keep momentum, mwisho unafika mahali mambo yanakunyokea. Kazi yako ni kumshukuru Mungu kwa jambo alilokutendea. Niombe sana vijana wangu hapa kwenye uzalendo, ipende nchi yako ya Tanzania kwa moyo wa dhati kabisa muda wote, na hakikisha unaitetea nchi yako. Sio mtu anakaa anatukana tukana nchi tu alafu namwangalia tu. Hapana, this is your dear country, huna nchi nyingine. Lazima kama kijana uliyepikwa vizuri, ukilitambua hilo hutapata shida, kwamba this is my dear country. Ndio maana nilipoimba wimbo mmoja hapa nikasema kumbe mko vizuri, tutendeane haki, tusidhulumiane bila sababu, tusichukiane bila sababu. Pinda akateuliwa kuwa DC. Hawa watu siku hizi bwana, yaani wanampa Pinda UDC. Sasa unabaki unajiuliza huo wivu, husda au kitu gani? Kijana aliyepevuka atapata kanafasi, atampelekea message, brother congratulations, wenzako tumefurahi kwamba umechomoka miongoni mwetu, angalau umepunguza kadeni kamoja, na sisi tunajua huko uliko, na wewe utakuwa ni jicho kwa ajili ya vijana wenzako. To the contrary, unakuta wengine humu ala la la la, kwani wewe ulipozaliwa uliambiwa utakuwa nini? Kuna mtu amezaliwa hapa akaambiwa utakuwa kitu gani? Wala. Kazi ya serikali somesha, maliza. What you gonna be itategemea mambo mengi. Nilikaa na baba taifa miaka 7. Nikakaa na Mwinyi miaka 10. Alipokuja Mkapa nikakaa miaka 5, yeye ndiye aliniteua kwenda kulidi kitu mnasikia secretariat ya baraza la mawaziri, ambayo pepa zote kabla ziende cabinet lazima zipite kwenye secretariat, wazipitie vizuri, kwa sababu ilikuwa ni vichwa mchanganyiko, wachumi, nani, financiers na kadhalika. And then mnarejesha maoni kwa katibu mkuu, katibu mkuu anarejesha pepa ambayo imerekebishwa hapa na pale, na advantage tulikuwa nayo ni kwa kujua mambo ya ndani pale kutoka kona zote. Basi kwa nikalead ile team for 5 years. Miaka 5 ya mzee Mkapa marehemu, ndio nikamwambia nilikuwa natamani na mimi nikagombee ka ubunge, naona watu wananitafuta tafuta huko. Akasema ubunge, lakini ubunge nenda, lakini kugumu, kugumu sana. Lakini baadaye akanitia moyo, ukishindwa huko wala usipate tabu, rudi hapa hapa. Hicho ndiye nilifanya, nikaenda na kifua safi. Bahati nzuri nikashinda. Mkapa akaniambia naibu waziri TAMISEMI. Hakuna cha shule ya TAMISEMI, hakuna cha nini na nini. Advantage iliyokuwa nayo tu ni kwamba miaka 5 ya cabinet secretariat ilinisaidia sana kuijua serikali. Akaingia rafiki yangu Kikwete, akaniambia utakuwa waziri wa nchi TAMISEMI huko. Kwa hiyo nikaendelea na tawala za mikoa na serikali za mitaa. 2 years. From nowhere, Comrade Lowassa akapatwa na aliyompata, wanahangaika kutafuta waziri mkuu eti Pinda. So you can see history hizi, ndio wanasema usikate tamaa na maisha itakuwa ni dhambi kubwa. When I look back, Wanasema but who am I? Hii si basi Mungu tu alitaka hivi hivi upite pite hivi basi ufike hapo. Ndio maana mimi nikiona kama hivi, I don't know who is going to be what in the next 10, 15, 20 years. Kubwa ninachokifikiria mimi, stand firm kwa mwenendo wako, kwa tabia zako. Pale utakapokuwa umepata kazi, chapa kazi kwa moyo wako wote, kwa uadilifu mkubwa sana. Ndio maana nikipata nafasi ya somo la uzalendo, I can spend hours. Kwa nini? Jambo hili ni msingi muhimu sana kwa maisha ya kijana. Pendeni binadamu wenzenu. Sasa mkikutana kama hivi hapa TAHLISO, inawezekana wewe hulijui tu, lakini hapa umejenga msingi mmoja muhimu sana. Si kufahamiana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa ku criss cross tu hapa umetimiza msingi mmoja wa mpende na binadamu wenzako. Pende. Na hapo hoja wala si kwamba huyu mlemavu haiwezekani, au huyu bibi, hapana. So long as naye ni kiumbe cha Mungu, na wewe Mungu amekujalia uko hapa, you are healthy, you look good na nini, please make sure unatuma upendo kwa watu wengine ili uweze kuwasaidia. Na upendo kwetu sisi kwa mfano ambao tuko serikalini is even much more enticing. Kwa maana kwamba nikiwa kiongozi, kumpenda manake ni kumtumikia huyo mwananchi to the best of my ability, tena kwa uadilifu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Then unasema at least kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo mimi nimependa gathering hii apart from what we came for, lakini unapo hapa utakuta mkitoka hapa kila mmoja na mwenzake nini nini, wanazungumza hiki, umejenga daraja moja zuri sana. Tupendane na mtaona hata maneno mengi yatapungua. Na ndio sifa moja ambayo tunaitafuta kati ya vijana mnaotokana na mazingira tunaowakuza hivi leo.